Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala akibati lilmuttaqin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ama baad, leo tukiwa tena katika Masjidi Mtoro Online TV, tunaingia katika kipindi chetu cha tatu katika mfululizo wa vipindi ambavyo nitakuwa navitoa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kupitia Masjidi Mtoro Online TV. Tokea mwanzo nilitoa angalizo kwamba mimi nitakuwepo na dili katika vipindi vyangu vyote lengo la swaumu, lengo la Ramadhani. Na kuna mashehe wengine watakuja watazungumza Ramadhani inabatilika vipi, Ramadhani inaswi vipi, Ramadhani inafanya hivi, lakini kila mtu ana specialize. Mimi nimeona mwezi mzima huu ni specialize na lengo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila lile analoliamrisha huwa lina lengo. Kaamrisha swala akasema inna salat tanha fahshai wal munkari, kwamba lengo la swala ni kumkataza mja kufanya mabaya na machafu, au yanamzuia mabaya na machafu. Na akaamrisha Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema laalakum tatakun, lengo la Ramadhani basi kumwandaa mja kuja kuwa mcha Mungu au kuja kuwa muumini, kama alivyosema katika ile aya yenyewe, anasema ya ayyuhalladhina amanu, basi anawaandaa watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waje kuwa waumini. Kwa hiyo mimi nitadili na lengo tu kwamba je, kwenye kufunga kwetu tunafikia malengo? Na kama hatufikii malengo, tutakopo kila mwaka tunafunga, tunafungua, tunafunga, tunafungua, tunafunga, tunafungua, itakopo haina maana. Maana yake kwamba kama chuo kingikopo chuo, basi wasimamizi wa chuo kile wangeonekanika wamefeli, na kile chuo wizara wangekifunga kwa sababu hakina manufaa. Na sitarajii kwamba mashehe tutashindwa kusimamia malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi madarueshi tunajitoa. Mashehe hawashindwi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ulamau warathatul anbiya. Hawa wenye elimu maulama wetu ndo warithi wa mitume. Sasa mimi sitegemei watashindwa kusimamia malengo haya. Inshallah, katika vipindi viwili vilivyopita nilizungumza kuhusiana na sifa za wale waumini. Kwa haraka haraka tu nikumbushe kwamba mojawapo tulisema ni watu ambao wanakuwa wanahushui katika mambo yao, katika ibada zao. Kisha nikasema katika vipindi vilivyopita kan laghawi maridhina, na miongoni mwa laghawi hapa nitaparudia kidogo, nimesema wanawake kutamani kuwa wazungu, kutamani kuwa Waarabu, kuvaa mawigi, na nikasema siingii katika mashindano ya kwamba wigi halali au si halali. Na hapa nikasema kwa maoni yangu mimi daruweshi, maana mimi daruweshi sitaki kugombana na mashehe, kwamba kuvaa mawigi yanayotaka ufanane na mzungu, ufanane na Mwarabu, ufanane na Mchina ni kumkosoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maoni yangu mimi, usitake kusema uliona kitabu gani, umepokea hadithi gani. Nimesema kwa maoni ya kwangu mimi naona ni sawa na kumkosoa Mwenyezi Mungu ukufurahia wewe kuwepo katika umbile hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kafanya makosa hayo. Katika hayo miongoni mwa lagwi nilisema hivyo. Sasa leo tunaendelea. Tulisema kwamba katika darasa lililopita nilisema nitaenda kuonana na Sheikh Walidi kumshauri, najua ni vile mweledi, kumshauri sasa tuweze kuona misikiti yetu inafanya tathmini vipi, waumini katika mwezi wa Ramadhani kuwa wengi katika kuingia katika misikiti, kubadilika katika mavazi, kubadilika katika tabia. Baada ya mwezi wa Ramadhani kwisha, watu asilimia kubwa kurudi tena kule kule. Itakuwa tunafanya Ramadhani wanafunga, ukishakwisha wanafungua, wanarudi kule kule. Ramadha ni joto kali, lakini wanasema Ramadha ni mwezi wa kuchoma madhambi, ni mwezi wa kuchoma madhambi. Ramadha ni joto kali. Wengine wanasema Ramadha ni moto mkali, lakini Ramadha lengo lake kubwa kabisa ni mwezi wa kuangamiza maovu, mwezi wa kuchoma maovu. Yaani maovu yote uliyoyafanya nyuma, mwezi huu unapofika yanachomwa yote, kama umefunga vile inavyostahiki. Kama vipindi vijavyo tutakuja kukuta lini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachoma madhambi yote ya wafungaji. Tutakuja katika vipindi vinavyokuja. Fuatilia mfululizo wa vipindi hivi, utakuja kukutana na siku na wiki ambayo Mwenyezi Mungu anachoma maradhi, anachoma madhambi ya muumini aliyefunga vile inavyostahiki. Yanachomwa, unabakia kama ulivyozaliwa, yani unabakia mweupe. Firidausi, wewe na Firidausi mnatizamana hivi, aingie mtume wewe ufate nyuma. Ramadhani. Sasa je, tutakuwa kweli tunafunga baada ya kuisha kufunga madhambi yamechomwa, unarudi tena katika kuvaa vimini, unarudi tena katika kuvaa masuruali, unarudi tena katika kuvaa mawigi, unarudi tena katika mambo mengine? Si lengo la laalakum tatakun. Katika mwezi huu wa Ramadhani huwa kuna tawala huruma. Mwezi huu wa Ramadhani tutaona hivi karibuni majirani wamepikia naftari wanapelekeana. Tutaona mwezi huu wa Ramadhani katika madaladala matusi yamepungua kwa 80%. Lakini tutaona mwezi huu wa Ramadhani, nipo pale katika kamati ya amani pale wilaya Temeke, itabidi baada ya kuisha mwezi wa Ramadhani nitamuomba katibu wangu wa kamati ya amani apite katika vituo vya polisi aweze kupata taarifa ya mwezi wa Ramadhani jinsi ya wale wakamatwaji jinsi ilivyofanya nini, ilivyopungua, kwa sababu hata sasa hivi baadhi ya wale watenda maovu nao wanaujua mwezi wa Ramadhani na wanayaacha maovu yao, na uhakika pia hata mitaani kuporapora kutapungua kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Sasa tunatarajia baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha hali iendelee kubaki vile vile. Hilo ndio lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunategemea huruma ile ya mtu kutaka kujua kwamba kuna Binti Huseni pale, jamani, leo atafuturu nini? Baada ya mwezi wa Ramadhani kwisha, yule aliyokuwa anamsaidia Binti Huseni katika kufuturu, basi aweze tena kujua Binti Huseni bado yuko hai na anahitaji kusaidiwa katika chakula chake cha mchana. Tunahitaji hivyo. Nyoyo zile za kupendana tunatarajia zibaki baada ya mwezi wa Ramadhani. Sasa mimi sijui kwamba baada ya mwezi wa Ramadhani kwamba vipi tena nyoyo zile zinarudi katika kutenda maovu. Tunatarajia sasa katika wakati huu watoto wengi katika mwezi huu wa Ramadhani kumwonea huruma mtoto wako, basi tunategemea kwamba baada ya mwezi wa Ramadhani pia mtoto yule aweze kuonewa huruma. Wewe mama ambao unawakaribisha kwa upole wageni mwezi huu wa Ramadhani, wanakuja ukawa mpole, ukawa mnyenyekevu, basi tunatarajia mawifi zako wale wale uliokuwepo unawaona kama kisokonoko, unawabinulia mdomo, mwezi huu wa Ramadhani akija unamwambia karibu, mnakaa vizuri, mnaongea, mnamenya futari, mnakula, mnamaliza, basi tunatarajia tena baada ya mwezi wa Ramadhani magomvi yale hayaturudi tena. Tunatarajia baada ya mwezi wa Ramadhani kwamba maisha ya Waislamu sana kuwa pamoja kama wanavyokuwa katika misikiti yetu, kuwa pamoja kama wanavyokuwa kusaidiana katika mambo mbalimbali. Tunatarajia umoja ule utaendelea kubaki. Katika kuhifadhi Qur'an katika mwezi huu wa Ramadhani, kuna watu wataosoma juzu 30 mara tatu mara nne, kuna watu wataorudia juzu 30 mara mbili. Tunategemea sasa baada ya kuisha mwezi wa Ramadhani hakuna Muislamu yoyote yule ambaye ataotoka katika nyumba yake angalau hakusoma angalau sura moja katika nyumba yake, kisha akatoka akaenda kazini.
Naona nakupa tabu kushikilia hii.
Kwa hiyo kama kila Muislamu sasa hivi akipata nafasi, gazeti lake linakuwepo Qur'an, angalau asome sura mbili tatu, basi baada ya mwezi wa Ramadhani tunatarajia wewe Bisihaba, wewe Bwana Isa, hautatoka katika nyumba yako kwenda ofisini hujasoma angalau aya mbili tatu, haujasoma angalau kulu wallahu.
Hujasoma angalau kul a'udhu birabbil falaqi, hujasoma angalau kul a'udhu birabbin nasi, kwa sababu hayo unayaweza wakati wa mwezi wa Ramadhani ulikuwepo unasoma robo juzu, nusu juzu. Kwa hiyo hatutarajii tena wewe mama unaotoka na uchungi ndani nyumbani kwako unaenda ofisini, kisha ukasema bismillah tawakkaltu ala Allah, unaenda. Wengine wana vitasbihi vidogo vidogo kina mama wanaviweka katika vile vipochi vyao. Akiwa ofisini kama pale shughuli zimepungua, anasoma pale ya wadudu ya wadudu, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, anasoma. Sasa tunamtarajia mama huyo baada ya Ramadhani kuisha hatotoka katika nyumba yake bila kusoma angalau kulu wallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan, kisha akatoka kwenda ofisini. Hatumtarajii baba huyu ambaye alikopa mwezi wa Ramadhani kavaa msuli pale nyumbani kwake, angalau kasahau. Maanake kuna watu wamesahau Walikuwepo wana juzu 10, 3, 4 kwa kuiacha muda mrefu, lakini sura ambayo watu hawasahau kulu wallahu, alhamdulillah, mashallah. Ukimsikia mtu bwana nimesahau mpaka kulu wallahu, Kazi kubwa sana. Kulu wallahu watu wanakuwa waisahau, suratul Fatiha watu hawasahau. Tunatajalia sasa ndani ya majumba ya Waislamu baada ya kuisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, akhlaki ya Kiislamu itaendelea kubaki, akhlaki ya Kiislamu itaendelea kutawala, kukaribishwa kwa upole katika majumba kutaendelea kutawala. Sasa hapo lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuifaradhisha mwezi huu wa Ramadhani litakuwa imekamilika. Lakini jingine pia ambalo lina umuhimu sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, naogopa kusema kwa sababu Wazaramo sisi na Wandengereko yamejazana sana. Mwezi huu ni mwezi ambao tunahitaji, ewe muumini, kabla ya kufika kesho kutwa, manake leo umeanza kufunga, kama umesahau, ni mwezi wa kusameana. Hauwezi ukaitwa muumini, huwezi ukaingia katika chuo cha uchamungu ukiwa una mifundo ndani ya moyo wako. Si qualification ya kuingia katika chuo hichi. Wewe usiosema na wifi yako, mpigie simu, msalimie, mwambie nimekusamehe yote niliyokutendea na mimi nisamehe. Tunaingia katika chuo cha uchamungu. Wewe mwanaume uliogombana na shemeji yako, huenda ikawa siku moja mkeo ulimsema, kashemeji yako akaja juu, unamuonea dada yangu, na wewe ukasema huyu ni mke wangu, basi mpigie simu shemeji yako, mwambie tusameane, tunaingia katika chuo cha uchamungu. Nyinyi wazee wa familia, watoto zenu wawazungumzi, hawasalimiani, kuwa wewe ni mzee wa familia wa Kiislamu, sasa hivi waite watoto hao wasameane ili waweze kuingia katika chuo cha uchamungu. Wewe uliogombana na rafiki yako kwa sababu katika michezo yenu ya kupeana hakukupa katika kile kilichobakia, maana yake wewe alishapokea kutoka kwako, lakini yeye ilivyofika zamu yako ya wewe kukupa hakukupa, mkachukizana, hamsalimiani, mnanuniana, na nyinyi ni Waislamu, mnataka kuingia katika chuo cha uchamungu, itaneni musamiane. 30,000 hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiisamehe atakupa 30,000 mara 10. Tegemea hilo utalipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu yani msamiane ili muingie katika kile chuo cha uchamungu. Wewe mliogombana ukahisi mzee Selemani huenda ikawa Bwana Abdallah alimwangalia mkeo katika jicho la kumtamani, sasa amsimami katika safu moja msikitini, huyu akisimama katika safu huyu, huyu anarudi nyuma, huyu anachelewa makusudi msikitini ili aikute swala imekwisha, asiwepo pamoja na mzee Abdallamani, yeye aswali peke yake. Itaneni, msalimu, usamiane katika wakati huu tunaingia katika chuo cha uchamungu. Na wewe Bi Zubeda uliokopa una wasiwasi kwamba shoga yako huenda kawa amemtizama mumeo katika jicho lile la bashasha, sasa una mashaka naye, huenda ikawa alitaka kupindua serikali, kupindua meza. Itaneni msameane ili muingie katika chuo hichi cha Ramadhani. Lakini na wewe Ambao tayari ulikopa pesa kwa rafiki yako, ukitaka kuirudisha tu uwezo ulikopo nao, rafiki yako sasa kakasirika, urafiki wenu unayumba, udugu wenu unayumba. Itaneni, msameane na umwahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba utamlipa ili kidogo kidogo, ili muingie katika chuo hichi kitukufu cha mwezi wa Ramadhani. Kila yule anaotaka kuingia katika chuo hichi kitukufu cha mwezi wa Ramadhani, basi awaambie ndugu jamaa na marafiki zake wote, nimewasamehe, na yeye aombe kusamehewa ili tuweze kuingia katika mtaala wa uchamungu, ili tuweze kuingia katika mtaala wa waumini, ili tuweze kunufaika na Ramadhani yetu hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kila mwaka mara moja ili kutuandaa kuwa wachamungu. Wale kina baba wale wasusia wake zao wakalala kuoneshana migongo, kususiana kule baada ya kufuturu mwezi wa Ramadhani ya kwanza, sasa kususiana kule kuwe kumekwisha. Lakini na wewe mwanamama, wewe uliolala kutizama kiwambazani, hutaki kumwangalia baba Athmani, anakupa kichefuchefu kwa sababu baba Athmani katika simu yake uliona message imeingia inasema hello daddy love, hello mai wangu, nimekumisi. Message ile ikakupa kichefuchefu, ukamchukia baba Abdurrahmani, ukutamani kumuona. Isahau message hiyo. Sasa msioneshane tena migongo, kweli mnaingia katika chuo cha uchamungu. Na wewe unaomwambia mchepuko wako sasa, hebu pumzika kwanza kidogo, nataka kufunga, mwambie sasa mchepuko basi, sintorudia tena katika mchepuko na wewe, kwa sababu naingia katika chuo cha Ramadhani. Usimwambie kwamba baby, hey, I'm sorry, kwanza tufunge, tukishamaliza ndio tutaanza kuwasiliana. Mwambie baby, sasa mimi na wewe bye bye, naingia katika chuo cha uchamungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mwenyezi Mungu anasema ewe ulioamini wewe usikate tamaa. Ya ibadi alladhi asrafu ala anfusikum, wewe muumini ulioifanyia uovu nafsi yako, la taknatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Ile ilikopo sio ya ayyuhalladhina amanu, mtanisamee pale aya inasema ya ibadi, ewe mja. Maanake ewe mja anasema Mwenyezi Mungu na waja wote, Ewe mja, ya ibadi, ewe mja, ewe mja. Sasa tayari umeshaingia katika chuo cha uchamungu kwa kuwaomba kila yule uliomfanyia kosa akusamee, na wewe umewasamee kila uliowafanyia kosa. Na katika majumba yetu baba na mama sasa hawanuniani tena, tunaingia sasa katika chuo cha uchamungu. Nini ashrafu ya chuo hichi cha uchamungu? Kwa wale wenye uwezo, hakikisha kwamba ndani ya familia yako hakuna mtu ataojiuliza nitafuturu nini. Hakikisha kama kuna dada yako hana mume, na hata kama anayo mume hawana uwezo, kama una mdogo wako, jirani yako, rafiki yako, basi hakikisha kwamba angalau unamsaidia kuweza kupata futari yake, na si tu kusubiri ile zakatul fitri. Hapana. Katika chuo hichi cha uchamungu, wewe Maimuna, wewe Asha, wewe Bi Hadija, mzee Selemani, mzee Abdallah, basi kama unaona jirani yako, kama unamuona rafiki yako, kama unamuona ndugu yako, basi upataji wake wa futari utalegalega, basi tuweze kusaidiana katika wakati huu katika chuo hichi cha uchamungu. Lakini natoa mwito kwa vijana wote ambao wazazi wao wako hai vijijini, tuhakikishe na wao tunawatumia pesa za matumizi. Tunafuturu vizuri sana mjini hapa, viazi, nyama, kabichi, vipopo, vishaufu na vitu vingine. Lakini mtu mzazi wake yuko Rufiji, yuko Kibiti, yuko Mwanza, yuko Mtotike huko, anakula futari ya mapande ya muogo. Basi hakikisha katika mwezi huu, ebu huyo baba yako aione neema ya mwezi wa Ramadhani, na yeye aweze kufatulu tambi vizuri, afuturu maboga yaliyotiwa na nazi, na yeye aoneshe kwamba yuko vizuri. Lakini na jirani yako yule, na yeye ebu mfanyishe afuturu Vizuri. Lakini na wale ambao tunawaona hawana sehemu za kufuturu, hebu turudishe utamaduni, ndugu Waislamu. Hebu turudishe katika utamaduni, tuone angalau mtu kila siku anafuturu angalau na watu wawili, eh? Angalau na mtu mmoja, watu wawili. Unafuturu wewe na mkeo tu na watoto wako na uwezo unao. Hebu tualikane, tualikane, tujenge mapenzi, tujenge mahaba. Mimi nasikia siku moja Darwesh Kimicho anaalikwa na mtu ambaye sikumtarajia, anasema bwana njoo ufuturu kwangu, na mimi nitapata moyo wa kumwalika shekhe, hata kama atakuwa maarufu kiasi gani, nitajisikia fahari kumwambia shekhe na mimi nitasikia raha. Lakini hata wewe shekhe unapoteremka pale Kokoto, unapokwenda kwa Darweshi, waumini watafurahi kukuona unafuturu nao. Lakini pia mashekhe maarufu, hebu tuhame misikiti yetu vile vile, tumsikie siku moja mashekhe wetu wa wilaya, mashekhe wetu wa kata, mashekhe wetu wa mkoa. Siku moja mtu tunamwona shekhe wetu wa wilaya, tunamwona anakuja kuswali Kokoto katika ama swala ya magharibi ama katika swala ya isha ama kile kitendo pia kitajenga mahaba kuwaona mashekhe wetu maarufu katika mwezi huu wa Ramadhani wanamuvu kwenda kuswali katika misikiti mbalimbali baada ya kubakia tu katika misikiti yao ile ile. Tunategemea siku moja Shekhe Jongo nimuone siku moja anaswali katika msikiti mmoja kule Tuangoma, ambao watu watasema Shekhe Jongo leo yuko hapa anaswali, na watu watafurahi ama wanafuturu naye ama hivi, kujenga mahaba na mapenzi makubwa. Tunawaomba sasa mashekhe na wao wawe na ratiba ya kutoka nje ya miji katika misikiti mbalimbali, katika miji mbalimbali, ili kujenga mahaba, kujenga mapenzi, kwa sababu kuwaona wale mashekhe wakubwa wenye kujulikana wakiwepo katika maeneo kama Binguni, kama Luzando, Mlamleni, Tuangoma, Mwandege, Vikindu, Mkulanga, Kibaha kwa Mkuza, mashekhe kina Abuidi wanaenda huko, kina Mzee Ziwanda tukamsikia leo Mzee Mziwanda yuko Vikindu huko, tukawasikia mashekhe kama namna hiyo katika sehemu mbalimbali. Italeta changamoto, italeta faraja, italeta furaha, yataleta mabadiliko na umma utakuwa unashikamana kwa kiasi kikubwa. Mwezi huu wa Ramadhani huwe ni mwezi sasa wa kuleta mabadiliko. Ramadhani hii iweze kuleta mabadiliko kwa mashekhe wetu, tukawasikia mashekhe wako Kibada, maana lile neno tu imamu wa msikiti akasimama akasema asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh, kwamba leo shekhe wa wilaya ya Temeke Shekhe Zairai ataswali magharibi Kongowe Kichangani, ataswali magharibi sehemu inayoitwa Mbande. Basi waumini peke yake watafurahishwa na jambo lile. Asalamu alaykum, alaykum salam. Leo shekhe wa wilaya ya Kigamboni Shekhe Idi ataswali magharibi katika msikiti wa Darwesh Kimicha kule Kongowe Umatumbini. Watu wanasema Shekhe Idi, shekhe wa wilaya ya Kigamboni, leo tutakuwepo naye Kongowe kwa Kimicha, basi inakuwa ni furaha. Lakini kina mama vile vile, mashekhati vile vile, mubadilike, muwatembelee sasa watu katika maeneo ya vijijini. Wakisikia shekhati fulani leo anatembelea katika msikiti fulani, huenda kawa Kisemvule, leo shekhati fulani anatembea msikiti fulani Kimbangulile, leo shekhe fulani anatembelea msikiti fulani. Yani mujimwage nje ya mji, rehema itambae nje ya mji, katika sehemu ambao mashehe mnasikikanika tu katika maredio, katika matv, sasa wanawaona live. Mwezi huu wa Ramadhani mashehe tutawanyike katika sehemu mbalimbali, ili waumini pale wapate hamasa, wapate faraja, wapate amani, na madarasa yetu vile vile yawe yanahama, angalau ya mawaidha Yanahama. Leo utasikikanika leo Sheikh Abu Idi anafanya mawaidha yake leo Kibada, basi watu watakwepo wana hamasa. Lakini wanisamee, mimi ni Darwesh. Munisamee mashehe, mimi ni Darweshi, kama nimewakosea mnisamee, lakini huu ni mwito wangu. Sasa kila inapofika mwezi wa Ramadhani, mashekhe wale ambao wanasikikanika, mashekhe ambao wanaonekanika katika vyombo mbalimbali, mashekhe maarufu, sasa wawe wanajigawa, wanatawanyika katika misikiti yao, watapatikana, lakini wapange ratiba siku fulani fulani, wanatawanyika katika sehemu mbalimbali za nje ya miji, vijijini huko tunakotoka sisi madarueshi huko hatuwaoni Hamasa zinapungua. Sisi kina madarueshi tumeshazoeleka, wameshatuzoea. Sasa wanahitajika kupata hamasa kutoka kwa mashehe mbalimbali, na jambo hili mwezi huu wa Ramadhani ndio liwe mahali pake. Mashekhati sasa mtoke muende kufuturu na watu nje ya miji, mtoke. Lakini sio kufuturu tu, mkifika katika baadhi ya mji mna mashekhati wenzenu, mkifika mapema mashekhati mnamenya viazi, mnamenya miogo, mnamenya manini, maboga pale zinakunwa nazi, watu wanasema Shekhati Fatuma leo. Upendo utakuwa unaongezeka, mahaba yatakuwa yanaongezeka, lakini mabadiliko fizikali yatakuwa yanaongezeka, kwa sababu shekhe wewe utakuwa unamjua mpaka mtu wa kijijini. Kwa hiyo akikuona, kwa sababu katika umini kuna hatua tatu. Hatua ya kwanza ya kuendea umini kumwogopa mtu, kwamba nikifanya hivi Shekhe Abuidi mimi ananijua, akiniona itakuwaje? Nikifanya hivi Shekhe Walidi, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, akiniona ananiita kabisa, we kichoko we. Ananijua hata mimi kichoko, muuza madafu huku Mkuranga, akiniona itakuwaje? Nikifanya hivi, kumbe mimi hata shekhe fulani ananijua, itakuwaje? Hiyo ni awamu ya mwanzo kabisa ya waumini, mtu kumuogopa mtu, sio mtu kumuogopa Mungu. Anafika katika hatua anabadilika kwa kumuogopa mtu, na haswa mtu mkubwa, mtu maarufu. Kama ukijulikana zaidi na watu wa chini, ukiwa rafiki zako zaidi watu wa chini, basi wale watu kubadilika kufata tabia yako wewe inakuwa ni rahisi zaidi kuliko yule ambaye amezaliwa Darwesh Kimi cha Binguni, kakulia Kongowe, kasomea Kongowe, anaishi Mbagala, wanamjua. Kubadili jamii inakuwa shida. Lakini mashehe nyinyi ambao mkienda sasa hivi mkileta hamasa ya kuswali katika misikiti ya nje ya mji, mnafuturu pamoja na watu wa misikiti katika nje ya mji, hamasa inakuwa kubwa, mabadiliko yanaweza yakawa makubwa zaidi, na haswa kupitia changamoto iliyokuwepo sasa hivi katika matukio ya wana ya Waislamu na wale wengineo kubadilishwa tabia zao. Ulawiti umekuwa mkubwa, ushoga umekuwepo mkubwa, dhuluma imekuwepo kubwa. Mwezi huu tuutumie kupiga vita mambo haya, na baada ya mwezi ukwisha tufanye tathmini kwamba mabadiliko haya yameweza kuzaa matunda kiasi gani. Bado nitaenda, bado nasisitiza, mimi bado nasisitiza. Manake Sheikh Walidi tulivyokutana naye kule Temeke akasema, mimi mlango wangu uko wazi, msiniletee tu habari ya magomvi ya misikiti, lakini ushauri njooni, hakuna tawaziwia. Mimi nitaenda kumwambia Sheikh Walidi sasa azungumze na mashekhe wake wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika ngazi zile za wilaya na zinginezo, mashekhe wake hawa waweze kupanga ratiba sasa, si ya kwenda kufanya mawaidha tu, bali kuna anza mahaba katika kufuturu. Twataanza kusema Shekhe Zailai Mkoyogole leo atafuturu msikiti wa Kwambiku. Baada ya kufuturu atatoa mawili matatu, watu watapata hamasa. Leo Shekhe Idi wa Kigamboni ataenda kufuturu Pemba Mnazi kule. Baada ya kufuturu atafanya mawaidha, watu watapata hamasa. Leo Shekhe Ali bin Mtulia leo ataenda kufuturu Mwandege, basi kule watafuturu, atatoa mawaidha, watu watapata hamasa. Mwezi huu hebu uwepo mwezi wa hamasa, kuwafanya wale wanaoingia katika darasa hili la mwezi wa Ramadhani la kufunga wasirudi tena katika maovu. Na kutaka wewe Sheikh, na wewe hebu tizama nyumba za wale ambao walikuwa wanavaa mawigi, wanavaa suruali za kuwabana, wanavaa vitopu. Hebu fanya utafiti mashekhati, hebu mkazuru pale siku ile, muende kusema kwamba jamani, sisi siku fulani tunataka kuja kufuturu katika nyumba hii. Si vibaya, kwa sababu mkingoja kualika hawatoalika. Sasa na sisi tunataka tuwe nao pamoja, ni lazima tujenge urafiki nao ili waweze kutuona ni sisi, tuweze kuwadhibiti wasiweze kurudi. Moja ya mbinu ya muovu kubadilika kuwa mwema, muovu huyu kuwa rafiki yako.
Rafiki yako unampenda, rafiki yako wa karibu kabisa, basi inajenga mahaba, yanajenga mapenzi, na we unao uwezo mkubwa wa kumbadili kutoka katika hali yake ile ya uovu na kuja katika wema. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuutumie mashekhati na mashehe kuweza sasa kutembea sehemu mbalimbali, kuzungumza na waumini sehemu mbalimbali, kuweza kufuturu nao katika sehemu mbalimbali. Kufuturu na kula pamoja kunaleta mahaba makubwa katika kuleta mabadiliko. Lakini pia sidhani, sijajua, lakini baada ya mwezi wa Ramadhani na tunatumaini sasa kuwepo kuna makongomano ya tathmini, tuweze kufanya tathmini. Kwa hizi bila kufanya tathmini, maana yake hatutojua ufanisi wa mwezi mzima wa Ramadhani. Tufanye tathmini katika ngazi ya misikiti, tufanye tathmini katika ngazi ya kata, tufanye tathmini katika ngazi za wilaya. Kutoka hapo tutaenda ngazi ya mikoa, ndipo tutakapojua kwamba kila Ramadhani kuna mabadiliko gani yanapatikanika katika jamii. Kama hatujafanya tathmini kwamba watu wanafunga, wakimaliza mwakani wanafunga, lakini yule yule tunamuona anafunga alikuwa ameacha pombe, lakini Ramadhani akifungua anarudi katika pombe. Yule yule Bamedi tunamuona wakati wa kufunga haendi kuuza pombe, lakini baada ya kufungua Ramadhani anaenda kuuza pombe. Yule yule anaofunga ambaye tulikuwa tunamuona afanye kazi ya madanguro, inaitwaje si yule kazi ya madanguro, kina mama kwenda katika madanguro, alikuwa haendi katika madanguro, lakini baada ya kumaliza Ramadhani anarudi katika madanguro. Yu hawa hawa kina baba tunaona walikuwa wanavunja nyumba zao kwa kuweka vimada pembeni. Sasa mwezi wa Ramadhani vimada vimepungua, nyumba zetu zinakuwa zina furaha, nyumba sasa watoto wanakuwa na furaha, nyumba sasa panaliwa vizuri, ndugu wanakuja kutembelea. Baada ya Ramadhani kuisha anarudi tena kwa kibena, ule umada unarudi tena, nyumba tena zinachafuka, watoto wanakosa amani. Lakini mwezi wa Ramadhani haikuwa hivyo. Sasa tufanye tathmini kwamba baada ya Ramadhani huyu tena arudi kwa kimada na nyumba inaendelea kuwa na amani. Sasa hapa Mwenyezi Mungu ataona lengo lake lile laalakum tatakun linafanya kazi, kwa sababu wale wafungaji angalau 50% walioingia katika ibada ya funga, baada ya kufunga kwisha, wamebaki katika uchamungu wao, wamebaki katika amani zile zilizokuwa zinatawala katika majumba, wamebaki katika kusaidiana, wamebaki katika kupendana, na wamebaki katika kufurahiana, na wamebaki katika kusameana. Hilo ndio lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani litakuwa linakamilika. Na kama haya hayakupatikana, maana yake nini? Maana yake kwamba mfungaji huyu mfungaji haikumsaidia kitu Ramadhani hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa hana hasara. Mungu hana hasara, eh? Atakuwa hakupata hasara, lakini lengo la alakum tatakun litakuwa halijakamilika. Kwa hiyo tuhakikishe malengo ya mwezi wa Ramadhani yanakamilika, na malengo yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafanya wanaoingia katika kufunga mwezi wa Ramadhani maovu yao yote wanayaacha. Na kwa vile ni mwanadamu, ukishindwa kuyaacha yote, basi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani 75% ya maovu unayaacha. Kama wewe ulikuwepo mcheza kamari, kisha ukawa mzinzi, kisha ukawa mlevi, tunategemea uenda kawa kamari na uzinzi sasa ukauacha, kwamba ukabakia na jambo moja ambalo Ramadhani nyingine ukaja ukakamilisha. Inshallah leo tuishie hapo, tutaendelea katika kipindi kijacho. Kuwa tayari kufuatilia mfululizo huu wa kipindi katika MASJID MTORO TV Online, kwamba mimi nadili lengo la mwezi wa Ramadhani. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa pili.
Bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulua ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulua imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na Mamlaka ya Chakula na Madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania, tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Hii ni Mtoro TV.